Naam, Sheikh Sultan, muda ukituacha mkono, nadhani baki na dakika chache. Labda tukuombe utupe nasaha kwa waumini kuhusiana na kufaidika na mwezi huu wa kheri ambao unatujia. Tupe nasaha zako Sheikh Sultan.
Naam, Sheikh Tariq. Nasaha ambazo zinaambatana na maudhui ambayo tumezungumza ni kwamba Waislamu tunatakiwa tujihimu sana katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu na ndani yake kuna matukufu mengi sana kama tulivyoyataja baadhi yake. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi ikawa unaingia mwezi wa Ramadhani unatoka, lakini yeye kama kwamba hakuhisi ule utukufu wa ule mwezi.
Naam. Naam.
Yani anahisi kwamba mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na miezi mingine, hashughuliki wala hataharak kufanya zile ibada, pengine kuhudhuria katika sala ya tarawehe, kuhudhuria katika madarsa, kusoma sana Qur'an al-Karim, kuhudhuria katika sala za jamaa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio.
Muislamu anatakiwa abadilike katika mwezi wa Ramadhani, asiwe kama anavyokuwa katika miezi mingine.
Ndio. Ndio.
Na kama ilivyokuja kwa watu wema, baadhi yao walikuwa wakisema, mfano Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu katika masahaba alikuwa anasema, wala yakun yaumu saumika wa yaumu fitrika sawaa, isiwe ile siku ambayo unayofunga na siku ambayo hufungi zisije zikawa sawa siku mbili hizi, lazima iwe kuna utofauti.
Naam. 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 Kuna athari fulani hivi.
Kuna athari, uonekane kwamba ni mtu tofauti ukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Ramadhan. Naam.
Lakini pia nasaha nyingine ni kwamba tujitahidi sana kujirekebisha. Mwezi wa Ramadhani ni madrasa, ni chuo hichi kimekuja kwa ajili ya kutulea, kutusafisha kutokana na madhambi tuliyokuwa nayo.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajirekebishe, aache yale madhambi ambayo pengine alikuwa akiyafanya kabla, afanye. Maanake mwezi wa Ramadhani ndio kama madrasa, ni chuo ambacho kinamlea yeye kwa ajili ya kumwepusha kutokana na yale madhambi ambayo alikuwa akiyafanya hapo kabla.
Naam.
Mmoja katika washairi anasema, ya dha alladhi ma kafahu adhambu fi rajabi hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani, ewe ambaye hayajakutosha madhambi katika mwezi wa Rajab mpaka ukamuasi Mola wako katika mwezi wa Shaaban.
Shaba.
Laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, basi tambua kwamba tayari umekufunika wewe mwezi wa funga baada hii miezi miwili.
Naam.
Fala tusayyiruhu aidan shahra isyani, basi usije ukaugeuza mwezi huo ukaufanya pia ni mwezi wa kufanya maasi.
Maasi. Naam.
Kwa hiyo tujitahidi na tujichunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyotaja amesema, raghuma anfu mri'in dakhala alayhi Ramadhan thumma kharaja wa lam yughfar lahu, imedhalilika pua ya mtu ambaye imeingia kwake yeye mwezi mtukufu wa Ramadhani ikisha ukatoka na ikawa yeye hakusamehewa madhambi yake.
Naam. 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 Hasara kubwa.
Ni hasara kubwa.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Sultan